Mamlaka ya soka Tanzania bara na Zanzibar zimeombwa kuangalia upya namna ya kurejesha michuano ya ligi ya Muungano kwa timu tatu zinazoshika nafasi ya juu katika ligi kwa lengo la kuenzi Muungano kupitia sekta ya michezo. Kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Zanzibar Mafunzo Vocational Center wakiwa uwanjani hapo, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yao ya kimasomo katika jiji hilo. Nyuma ya pazia ya ziara hiyo, mwandishi mkongwe wa habari walilokuwa shirika la habari nchini Shihata Martin Kabemba anasema michezo inaunganisha jamii, hivyo ipo haja ya kurejeshwa michuano ya ligi ya Muungano, jambo ambalo linaungwa mkono na mdau wa michezo Halima Tamim.
Kulikuwa na umuhimu wa kurudisha mashindano ya ligi kuu ya Muungano, au kwa maana nyingine Super League. Kulikuwa na msisimko mzuri mkubwa, watu walihamasika vizuri na viwango vilipanda kwa pande zote mbili.
Kombe la Mapinduzi ni kwa ajili ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa vile hawa ni ndugu zetu wa Tanzania bara, tunashirikiana nao kwenye Kombe la Mapinduzi, wanakuja wanashiriki, lakini kikawaida ndo wanakuja wao tu kama wao kwa kila mwaka. Sasa litakaporejeshwa Kombe la Muungano wa Zanzibari, tutapata kuja Tanzania bara, na Tanzania bara watakuja visiwani kama ilivyo kawaida, kwamba mwaka huu unakuwa zamu ni ya yetu, zamu ya mwaka mwingine ni kwa ajili ya upande wa pili.
Wakati hayo yakijiri, chuo cha uandishi wa habari Mafunzo Zanzibar kimefungua ushirikiano na timu ya Mwanza Veterani ya Mwanza, ambapo kwa sasa inafadhiliwa na Abdul Sefu Mambo ya Fuso. Uongozi wa chuo hicho umebadilisha zawadi na Abdul Mambo ya Fuso na kutoa mwaliko rasmi kwa timu hiyo kufanya ziara ya kimichezo Zanzibar, jambo ambalo limekubaliwa na uongozi wa klabu hiyo.
Mimi ni washukuru na tumshukuru Mungu kufanya safari hii mpaka kufika Mwanza. Safari hii ni ndefu sana. Kwanza ni washukuru na wenyewe wazee wenzangu, vile vile vijana wangu, watoto wangu kwa kuweza kufika kwa mkoa wetu wa Mwanza. Kama mimi na manager hapa tumefurahi sana. Tumefurahi sana na hata na timu yangu nafikiri nitapelekea ujumbe huu ili tuweze kuwa pamoja na nyinyi ili tuweze kushirikiana. Kwa hiyo karibuni sana. Kama nilivyosema mwanzo, mimi naitwa Abdul Saidi au Mambo ya Fuso. Niko huku Mwanza kitambo. Niko hapa. Kwa hiyo karibuni sana. Ila ninachowaambia tu kwamba jitahidini sana kwenye kazi zenu, mfanye vizuri zaidi kwa sababu tunawategemea. Muweze kukomaa kabisa kwa shughuli zote hizi ambazo mpaka zimewafikisha huku, na nyinyi muje muinue vijana wetu wengine. Kwa hiyo karibuni sana. Sema tu na mimi tukimaliza hapa nina kazawadi kidogo cha kuwakabidhi. Jisikieni mko nyumbani kwanza.
Uongozi wa uwanja wa CCM Kirumba umefurahia kupokea wageni kutoka Zanzibar na kuweka wazi mikakati iliyopo katika kuboresha uwanja huo. Meneja wa uwanja huo hapa anasema
Tayari serikali kupitia Wizara ya Michezo ilishaingia memorandum of understanding, yale ya makubaliano kupitia TBA ya kuja kutengeneza huu uwanja na kurekebisha miundombinu yote. Kwa hiyo tunategemea kwa siku za karibuni huu uwanja utakuwa katika standard bora kabisa. Lakini pale kwa nyuma tuna eneo jingine ambalo tunaweza tukatengeneza uwanja pacha, ambapo kama huu uwanja utakuwa labda umefungwa kwa sababu ya matengenezo, basi watu wanaweza kutumia pale kama unavyoona Benjamin William Mkapa.
baadhi ya wachezaji wa zamani ambao wamezichezea timu za Yanga na Simba walikuwa na haya ya kusema.
Swahili, I speak a lot by bit, but I try to speak Swahili, but I learn Swahili very well. Thank you very much.
Jina lako, natokea wapi?
My name is Felix Sunzu. Jina langu ni Sunzu, natokea Zambia.
Kiswahili.
Asante sana.
Na mimi naitwa Gelson John Tegete, niko hapa Mwanza Veterani. Tunashukuru sana kuja kutembelea, tunajua ndio mwanzo mzuri, mmefika sehemu sahihi kwa wana Mwanza. Huku kwa maveterani wao kuna fursa aina yoyote.
Wananchi,
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja, na sisi kama Mwanza Veterani kuna uongozi wetu huku, nafikiri mtakaa nao chini, mtaongea nao na sisi tutakuja tena, safari itakuwa nzuri hiyo inaonekana. Karibuni sana na nyie, tuko pamoja, tunawapenda. Ni Mafunzo Vocation Center, eh? Sawa sawa.
Ni kwamba mmefika sehemu sahihi. Basi sisi tunafurahi sana sana sana. Na nilipewa tu taarifa hapa, muda ulikuwa umeenda kidogo. Ni kwamba tungepata taarifa muda mapema, mimi nafikiri tungecheza hata kama mechi ka kirafiki humu ndani. Yani kwa kweli nimesikitika. Kwa kweli taarifa zimekuja mwisho.
Msituone umri umeenda, lakini tunaupiga kweli kweli.
Uwanja wa CCM Kirumba ni moja ya viwanja vyenye matunzo bora, hali inaifanya kuwa tayari muda wote unapohitajika kwa ajili ya michuano mbalimbali. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka katika kiwanja cha CCM Kirumba mkoani Mwanza, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.